Pale tu anashuhudia, anapanda naye, anashuka naye, anapochukua kifichuka anatikisa na mkia, jamani, namwambia toka, mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango. Ungemsikia mbwa maneno anayoongea pale. Bahati nzuri ni kwamba hatuwezi kusikia lugha za watu. Ndio maana hata Nuhu hakuchukua watu wengi, akachukua wanyama wengi. Nina mashaka kama angebeba watu wengi wakajaa kwenye ile safina, kwa vyovyote vile wangekufa. Wangeanza kubandua mbao, wangeanza kuharibu miundombinu, wangeanza kuharibu kila kitu, maji yangeingia, wangekufa. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Huyo unayemwangalia hapo, hebu kuangalia tena huyo kiumbe cha ajabu katika viumbe ambavyo Mungu alivipendelea. Hawezi kuja tena kanisani, hawezi tena kuimba kwaya, hawezi tena kuhudhuria, ameshapewa kacheo fulani, amekuwa mtu fulani. Yaani wako watu akija kanisani kuna